That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1, na leo ni muda mwingine tena tunakutana hapa BongoMedia1, na leo niko na H Lema. Mambo vipi brother?
Poa poa ndugu, nakuaje?
Shwari, how do you feel my brother?
I'm good always man, thanks to Allah, thanks to God.
Of course it's another time tunakutana tena hapa BongoMedia1. Sasa H Lema, kama unavyojua ni kwamba tarehe 31 ya mwezi wa 7 2020 bana Star Alikiba kutoka kwenye game ya muziki wa Bongo Flava atakuwa akifanya homecoming tour ambayo of course itafanyika pale mkoani Kigoma katika uwanja wa LaketanganyikaStadium. Lakini pia mtu mzima Alikiba kupitia kurasa zake za social network ameshataja list ya mastaa ambao yeye binafsi atashirikiana nao kuelekea kule mkoani Kigoma, ambapo amemtaja msanii K2ga kutokea pale KingsMusic, lakini pia akamtaja Tommyflavour, lakini pia akamtaja msanii Lino King kutokea kundi la The Mafik, lakini pia akamtaja mtu mzima AbbySkill, au sio? Lakini pia akamtaja mtu mzima Billnass Bill Nenga, au sio, kutokea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia kuna Mwijaku, lakini pia pale kuna Sudi Brown, au sio, kutokea pale Sheila Wado. Bana, hao ni watu ambao yeye binafsi kaishawataja kwamba atashirikiana nao kuelekea kule mkoani Kigoma. Lakini pia siku ya leo Alikiba amepata time ya kwenda pale Clouds, au sio, kupitia kwenye kipindi cha Power Breakfast, ambapo mtu mzima Alikiba ameweza kupiga story kadha wa kadha. Lakini pia moja ya kitu ambacho mtu mzima Alikiba ambacho amekitaja siku ya leo katika hatua yake hii ambayo atakuwa akifanya kule mkoani Kigoma ni issue nzima ya kutoa msaada kwenye makambi ya wakimbizi kule mkoani Kigoma. Kwanza hichi kitu kwako wewe unakionaje?
E bwana, kwanza kabla sijazungumzia kwanza issue ya hiyo ya misaada, hiyo list ambayo Alikiba ameitoa wasanii ambao atakaokuwa nao, kwa kweli nimeipenda kwa sababu ni list ambayo ina watu ambao wanajua kufanya live. Yaani ametafuta vocalist, ndo aenda kufanya nao kazi. Unajua sio studio rats, studio musicians. Ni watu ambao wanaweza kusimama jukwaani akapigiwa tu ngoma au gita akapayuka, watu wakasikia sauti na wakaenjoy. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho amekifanya kizuri sana, nimekipenda. Issue ya yeye kutoa misaada, nadhani this is not the first time kwa Alikiba kufanya hivi. Nadhani alishafanya tena na tena, hata juzi nimeona kati amefanya ile tour yake ya kipindi fulani ya mwisho hapa. Ya, pia alikuwa anatoa misaada kwenye mahospitali, nilikuwa naona. Kwa nadhani kitu kizuri kwa sababu msanii unapokuwa una moyo wa ku give back baada ya kufanikiwa. Najua ndio ana majukumu yake, ana maisha, ana ndugu, ana marafiki, ana familia. Unaona ni mtu ambaye anakuza familia pia ana watoto. Kwa hiyo nadhani he needs to be careful kwamba anatakiwa ni spend vipi, nitoe kipi na nibaki na kipi. Lakini sasa mpaka unakuta msanii kama yule mkubwa na majukumu ayo nao bado ana uwezo pia wa kutoka na kutoa kile ambacho anajua kwamba hao ambao ninawapa ndio wamesababisha mimi leo kuwa hapa. Umenipata eh? Kwa sababu always wewe unapokuwa juu pale, waliosababisha wewe kusikika, kuwa hapo juu ulipo, kuwa mkubwa, kuwa the king that you are, ni watu ambao wako mitaani ambao ndio wananunua kazi zako, wanaangalia video zako, wanakuja kwenye show zako na wanakusupport for everything you do. So it's a good thing Alikiba amefanya kitu kama hiki kwa sababu ni wasanii wachache sana ambao wanakuwa na mioyo ya namna ile. Ingawa Tanzania tunao wengi na duniani pia wanafanya, watu wengi sana wanafanya hivi vitu. Kwa hiyo nashukuru na Alikiba naye ni mmoja kati ya watu ambao they keep on doing this. Ni kitu kizuri.
Lakini pia hapo before kuna kitu kimoja ambacho umekizungumzia kwamba list ambayo Alikiba ameitaja kwamba ataenda nayo kule mkoani Kigoma ni watu ambao wana uwezo kufanya live. Unataka uniambie watu ambao watatokea pale kwenye uwanja wa LaketanganyikaStadium kushuhudia show hii itakuwa kiingilio chao watakitoa, watakuwa wamepay kihalali kabisa kwamba ndio tunaenda kupata show ambayo ni kali au ikoje?
Mimi unajua I cannot speak on that day kwa sababu najua bado haijafika, lakini naweza nikaongelea kutokana na experience ya kuwaona watu wakiwa wanafanya kazi zao. Umenipata? Mtu pekee ambaye naweza nikasema labda naweza nikawa na sio wasiwasi, naweza nikawa na ile kwamba tuseme labda bado labda maybe hajakuwepo kwenye limelight muda mrefu, labda ni AbbySkill ambaye nasema labda naweza nikaona labda anaweza akani surprise kwa atakachokifanya, kwa sababu to be honest sijamfuatilia kihivyo kujua kwamba sasa hivi ni kitu gani kipi ambacho anakifanya, labda uwezo wake je, bado kama zamani upo vile vile au vipi, sijajua. So I need to see that kutoka kwake, lakini kwa wengine watu waliobakia they are good. Kwa hiyo kwa uwezo ambao nawajua mimi hawa watu, Basi mashabiki pale uwanjani LaketanganyikaStadium wategemee makubwa sana, cause it's vocal, ni vocals, vocals mwanzo mwisho. Yep.
Okay, lakini pia tumeona siku ya leo hiyo hiyo, sawa, Alikiba ameweza kusema kwamba of course kule katika show yake ambayo ataifanya hapo Kigoma ni kwamba kuna wasanii wa nyumbani ambao watapata nafasi ya kuweza kuperform kama kufungua show, lakini pia tumeona Alikiba amefunguka na kudai ya kwamba huenda miongoni mwa watu ambao watapewa chance ya kuperform pale jukwani huenda akamsaini msanii yoyote pale KingsMusic, lakini pia atakuwa ni artist kutokea kule mkoani Kigoma kama fadhila yake. We kwanza hii kwako unaizungumziaje ezi mshikaji ambao umekuwa ukifuatilia sana harakati za mtu mzima Alikiba?
Bana, kwanza nadhani ni blessings.
Okay.
Hivyo tunajua kwa sababu watu wengi sana huwa wanatamani kusikika tu.
Okay.
Umenipata? Sasa unapopata msanii mkubwa kama yule anakuja sehemu kama ile, alafu anakuambia bwana, nyinyi ambao ni wazao wa hapa, pandeni nione vipaji. Mimi nadhani sasa hivi itakuwa like they need to see it as a stepping stone, kwamba lazima hii ni ngazi sasa hivi unapanda. Kwa hiyo msanii yote ambaye yuko Kigoma sasa hivi ambaye anajua kwamba okay, hii ndio chance yangu, eh bwana, nenda pale, break a leg, yani do it like kama hujawahi kufanya siku nyingine yoyote. That's your chance. Na amesema tu kwamba anaweza kasaini mmoja, I mean anaweza kasaini msanii kutoka pale Kigoma kwenda KingsMusic. We don't even know kama anaweza kawa ni mmoja, wawili, watatu, we don't know that. Kwa hiyo it depends kama wakifanya vizuri watu watano, 10, you never know bwana, eh? Yule ni Kiba, ni KingsMusic, ni record label mpya kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Umeona bwana, kwa hiyo watu wafanye kama vile maisha yao yanadepend kutokana na hiyo performance ambayo wakifanya hapo, kwa sababu ni privilege, ni chance moja kubwa sana. Kitu kingine ni kwamba wasanii ambao wamekuwa wakipata nafasi za kupanda majukwaani kuimba na tunaitaga ni opening act kwenye matamasha makubwa makubwa kama kina labda watu wa nje, labda kina Justin Bieber, kina Usher, kina nani, huwa ni wasanii ambao unakuta msanii kweli amekaa chini akafikiria, oh, bwana hebu wewe panda imba, kwa sababu kweli anajua kwamba una kipaji.
Okay.
Kwa hiyo hebu wasimwangushe mtu mzima, wapande jukwani wafanye vitu vya maana ili waweze kwenda mbele zaidi.
Okay, sasa kwa mfano wewe kama wewe hapo ulipo unapokuwa ukitazama show za mtu mzima Alikiba, wewe ni kitu gani kwanza ambacho binafsi anakuvutia sana katika show zake ambazo amekuwa akizifanya?
Okay, the first thing ambacho huwa nakipenda kwa msanii sana sana Alikiba, na wasanii wengine wa Bongo wapo, ila kwa Alikiba kwa kiasi kikubwa ni the way ambavyo anaweza akanifanya nikaendelea kuenjoy muziki wake live kama ninavyoenjoy ninaposikiza kwenye CD.
Okay.
That's the first thing. Kwa sababu kama una uwezo wa kunipa melody alafu pia bado ukaendelea kunisherehesha pale jukwaani, alafu bado nika feel rhythm ile ambayo nakuwa naisikia ninapoweka CD yako kwenye radio yangu au ninaposikia ngoma yako kwenye simu yangu au kwenye video yako kwenye TV yangu. That's the big thing kwanza, cha kwanza. Cha pili nadhani uwezo wake tu jukwaani wa kuimba nyimbo karibia maybe 12 or 13 au 14 wherever, like set nzima bado anaimba na uoni a crack on her voice. Yani bado nakuta
Sauti yake iko vile vile.
yes, vocals zake bado ziko vizuri. Unajua huyu jamaa ni kwamba unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna hizi vocal cords, yani mishipa, kuna kipindi pia inatanuka, kuna kipindi pia inasinyaa. Umenipata? Ndivyo ilivyo kwenye koo, kwenye makoo ya wanadamu.
Okay.
Sasa kitendo cha kuweza kuimba ngoma ya kwanza, hizi muscles zinachoka.
Okay.
Sasa kuna wengine unakuta za kwao wanapozidi kuimba ndo zinazidi kuexpand, sauti inatoka nzuri zaidi, na mwingine unakuta kama aimbi sana, zile za mwanzo ndo zinakuwa ngoma nzuri. Kwa mfano mdogo sana, nikupe mfano mdogo sana, mwanadada mwanamama Mariah Carey, kwenye tour yote ambayo anaifanya, zile dates za mwanzoni, tarehe za mwanzoni, huwa sauti yake ina crack kidogo, huwa kama vile, kwa sababu yule yuko na nodules zile kama vile matonsils ya kwenye koo lake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni kwamba anapozidi kuwa anafanya more dates, labda sio tarehe 25, 26 au mwezi mzima, zile tour zake za mwisho ndio sasa ile vocals zake zinafunguka sasa. Kwa kama unataka kumuenjoy akiimba vizuri, anapaa zile high pitch za juu, unamuenjoy mwisho. Lakini Alikiba nimeona from the beginning mpaka anamaliza vocals ziko vizuri. Kwa hiyo I say natamani kuwepo Kigoma.
Unatamani kuwa miongoni mwa watu ambao watashuhudia show ya mtu mzima Alikiba live kabisa.
Yes, I wish I could be there. Seriously, I wish.
Okay, bana, mimi naweza nikasema asante for your time, lakini pia nakushukuru tena kwa mara nyingine kuendelea kuwepo hapo Bongo Media 1, lakini pia ningependa kuanza kuna baadhi ya fans wengi ambao wamekuwa wakifuatilia kupitia hapa Bongo Media 1.
Obvious wamekuwa wakiuliza bana, huyu jamaa anaitwa nani huyu bana? Mimi naomba kwanza social network watu wakufahamu zaidi ili waweze kufollow.
Wewe andika tu @hlema15, hiyo ni Instagram yangu. So that's it. Sina issue nyingine. Naitwa Hamidu by the way. Nashukuru sana. Hapa ni nyumbani, niende wapi? Hapa ni nyumbani. Bongo Media 1.
Yeah.
Yo.
Okay bana, asante for your time kwa wewe ambaye umekuwa unatufuatilia tangu mwanzo wa video hii mpaka hapa tulikofikia, lakini pia usisahau kutufollow kwenye social network kwa jina la Bongo Media 1, na mimi ni host Rena kutoka hapa Bongo Media 1, nafahamika kwa jina la Christy Boy underscore TZ. Lakini pia usisahau kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayojitokeza. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.